Sekretarieti ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF imewafungulia mashtaka ya kimaadili Rais wa Yanga Mhandisi Hersi Saidi na aliyekuwa ofisa wa klabu hiyo Haji Manara. Kamati ya maadili ya TFF hivi karibuni ilimfungia miaka 2 Manara kujihusisha na shughuli yoyote ya mpira wa miguu, any football related activities, lakini ameshindwa kutekeleza adhabu hiyo. Naye Mhandisi Saidi amefunguliwa mashtaka kwa kwenda kinyume na ibara ya 16 kifungu kidogo cha kwanza A ya katiba ya TFF pamoja na ibara ya kwanza kifungu kidogo cha 6 ya katiba ya Yanga. Baada ya Manara kuadhibiwa na kamati ya maadili ya TFF, Secretariat ilimwandikia barua Mhandisi Saidi kuhakikisha klabu yake inaheshimu uamuzi huo. Mwenyekiti wa kamati ya maadili ya TFF tayari amepelekewa mashtaka hayo. Walalamikiwa watapewa mashtaka ya mwito mara baada ya kamati hiyo kupanga tarehe ya kusikiliza mashtaka hayo. Nakumbuka jana niliona Jemedari Saidi Kazumari aliandika kwamba alikuwa anamtizama rais wa Young Africans Engineer Hersi Saidi wakati tukio linatokea, akawa kama anamhurumia sana. Yaani ule mgongano wa kimaslahi ambao Jemedari alikuwa anauzungumzia, aliona kabla hauja tawazwa kuwa rais, ulikuwa unaweza kuusoma tu usoni mwake. Ulikuwa unaona kabisa inawezekana hapendi kinachotokea, lakini hawezi kukikemea au kukiondoa kwenye mikono yake kwa kuwa Haji ni balozi wa GSM na yeye Hersi ni mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM. Lakini hapo hapo ni rais wa Yanga na ana barua inayomkataza kuruhusu linalofanyika kutokea TFF. Kukataza anataka, kukemea anatamani, lakini anakumbuka ni balozi wa ofisini kwetu. Anabaki tu mtu anaye tayari na sura iliyosawajika. Jemedari akaandika, viongozi wa Yanga Sports Club wanafaa kupelekwa kwenye kamati ya maadili. Ilikuwa wazi kitendo kile ni kupingana na hukumu ya kamati ya Mwita Kichere hadharani, na TFF wasingevumilia hilo, wangevumilia kwa namna yoyote, wangefaa aidha kuwajibika au kuwajibishwa kwa kushindwa kuongoza. Kuna wakati unaamini kuwa kuna dhamira fulani hivi ya kitoto ilikuwepo baada ya kuambiwa kuna iliyopo big surprise, halafu unafika kiwanjani unaona maamuzi ya TFF yanakiukwa kijeuri na makusudi, kisha unaenda kukuta kwenye ukurasa wao wameandika the king is back. Kimazingira ukioanisha dots unajua nini ilikuwa surprise na nini makusudio yao. Maadili inawahusu na pengine kuna wastahili, ameandika Jemedari Saidi Kazumari kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Sasa kwa namna ambavyo najaribu kulitizama hili tukio, kuna aina nyingi sana ya adhabu. Mojawapo ni adhabu katazo, yani prohibitive punishment. Aina hii ya adhabu ina kanuni kwamba once prohibited it is remain so until permitted, yani kwa Kiswahili ikisha katwaza inabaki hivyo mpaka iruhusiwe. Na mtu akikengeuka adhabu hiyo hutenda kosa liitwalo contempt, kwani anakuwa ameipuuzia au amepuuza na kuidharau mamlaka iliyotoa adhabu ile. Kosa la contempt huweza pia kuwahusisha hata waliofanikisha kutendeka kwake, yani aiding and abetting, ili hali walikuwa wakijua wazi kuwa kuna adhabu hiyo, ila wakaruhusu ivunjwe wakati walikuwa katika nafasi ya kuweza kuzuia kutovunjwa kwa masharti ya adhabu hiyo. Sasa ukifanya marejeo mazuri kwenye hii story ya Haji Manara na Young Africans pamoja na TFF ama na Secretariat ya kamati ya maadili, unaweza kuwa unajiuliza kwamba hawajui kanuni ama ukaidi ama dharau kwa mamlaka, ama Yanga Afrika kwa sasa hawana watu wenye kauli kali ili kulinda image ya taasisi. Mifano mingi iko wazi. Shaffih Dauda amefungiwa, mbona amejiweka kando, hajihusishi na Ndondo Cup licha ya kwamba ile project yake. Jambo hili ni kipimo kikubwa sana kwa TFF kuonyesha wako imara ama dhaifu, si ndio? President itabidi amkane MC wa mtaa kuwa alikuwa hajui, kana kwamba atavamia shughuli tena. Alidhani Zembwela kaigiza sauti ya MC huyo wa mchongo kwenye tukio lao kubwa zaidi la kilele cha wiki ya wananchi. Yani ifike mahali watu wajue nini maana ya kukatazwa kweli. Shafii anakuwa maana ya ye kaamua kubaki kimya, wanaoshauri huyu jamaa sijui pengine inaweza ikawaje. Inawezekana hawamtaki na wala si sehemu ya wanayanga, na hili limekuwa dhahiri kwa sababu hata wakati Haji anaenda Yanga kulikuwa kuna maneno tofauti tofauti sana. Inawezekana huu ukawa ni mpango ambao Umeandaliwa na wapambe ili kumpoteza kabisa Haji Manara. Kwanza amrarue waziri wa michezo, baada ya hapo aje aombe radhi kwenye maisha. Angalia watu sometimes ambao wanakuzunguka. By the way, wanaweza kukupoteza. Hakuna mtu mwenye nguvu duniani kuliko mamlaka. Hii ndio the end of Haji. Binafsi mimi nautizama huu kama mwisho kabisa wa Haji Manara, na inawezekana huu ni mpango ambao umesukwa na kutumia akili kubwa sana ya kuweza kumuingiza kwenye target na amepatikana. Inawezekana huu ukawa ndo mwisho kabisa wa Haji Manara kwenye kabumbu Tanzania. Maanake anaweza akakutana na ban ya miaka 5 ama akafungiwa maisha kabisa kuto kujihusisha na shughuli zozote za mpira, kama ambavyo tumekuwa tukishuhudia watu wengine wakikutana na bani. Nakumbuka Mwalimu John Kanakamfumo aliwahi kukutana na adhabu ya kufungiwa kwa muda wa miaka 5, na sasa hivi kwa Haji Manara unaweza ukasema hivyo. Bahati mbaya watu ambao wamemzunguka hawamsaidii kumfanya awe mtu bora, badala yake wanamtengenezea bomu ambalo linakuja kulipuka na kuweza kumtoa mstarini kwa namna moja ama nyingine. Ndicho ambacho unaweza kukizungumza katika sura ya wazi zaidi, wewe ambao unafuatilia kwa sasa kupitia hapa kwenye YouTube channel. So tunasubiri kuona ni maamuzi gani ambayo yanaweza yakafikiwa, lakini very short, very short ni kwamba Haji inawezekana huu ukawa ndo mwisho wake kabisa. Nadhani ni jukumu letu kusubiri na kuona nini ambacho inawezekana kamati ama secretariat ya maadili ya TFF itakuja kuamua juu ya Bwana Haji Sunday Manara. Lakini niamini mimi kuna adhabu kubwa sana hapa inakuja kumhusisha Engineer Hersi Said pamoja na Haji Manara mwenyewe kama ambavyo taarifa imekuwepo. Kwa hiyo tunasubiri kuona nini maamuzi gani ambayo huenda yakafikiwa hapa, lakini shortly, shughuli ni kubwa, shughuli sio ndogo, na jambo ni kubwa zaidi kwa maamuzi ambayo tumeyashuhudia kumhusisha Haji Manara kuingia katika kiwanja cha Taifa zamani Benjamin Mkapa ikifahamika hivyo, na kuweza kuwa sehemu ya kuhanikiza katika tukio kubwa zaidi la kilele cha wiki ya mwananchi.